Yaani wajumba zake nini ndio akasema mimi kuna siku nitakuja Kilwa Kikole na nyati nije waona wambeja wavaa kanzu wa koti wa mazangu wa haja na warembo na banati. Sasa ningojeni na nyati kilipo kitovu changu. Msiwe na wasiwasi, nitaufuma wakati da nitapanda basi lipita Lukibiti na Ngulukulu ni kisi njia lindi sifati na likae na nyati kilipo kitovu changu. Sasa hapa kuna mtu mmoja anaitwa Hassan Said Maridadi.
Aha.
Bingwa mzake sasa. Umeona? Na siku zile mtu akiandika kwa shairi kwa zuri, yule bingwa mzake lazima aje.
Ndio.
Na huyu Hassan Said Maridadi Andanenga ndo alikuwa yani ndo saibaki mkubwa katika pacha ushairi. Umeona? Sasa huyu Hassan Said Maridadi msikilize sana alivyokuja baadaye Amiri Sudi Andanenga alivyosema kuna siku nitakuja Kilwa Kikole na nyati. Sasa msikilize Hassan Said Maridadi amemwambia nini?
Anasemaje?
Ehe. Akasema pokea salamu zangu Amiri Sudi wa Anda. Iwe vyema ndugu yangu safari utoye kwenda palipotupwa luwangu wazee jando kukinda. Nenda Andanenga nenda palipo kitovu chako. Mtu mwendaji kwao jambo kubwa ametenda, mfano makawendao kutufu na vyao vyanda, basi ni kubwa baraka zao sio wala shinda. Kiangazi bora nenda palipo kitovu chako. Njia safi ni ya gari da kila saa kwenda na yase ya ikulili wavushi hawa nainda, lakini ameli na kupasili ufikapo utakonda. Mungu akijali nenda palipo kitovu chako. Umeona hapo mzee alivyoania sana Hassan Said alivyokuwa anamuunga mkono katika nini?
Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ushairi mzee Andanenga akawa amelipenda pamoja na ile ushairi alimuunga mkono Hassan Said Maridadi. Kwa hiyo mmenikumbusha mbali sana ile shairi kusema kweli.
Muda wetu unatutupa mkono, tunatamani sana. Suleiman Ali, japo kwa muhtasari tu, kwa uchache, tupatie moja ya tungo yake Mzee Amiri Sudi Andanenga ili tuweze kuhitimisha kipindi hiki. Tafadhali, ala kulli hali.
Ala kula hali. Tunga shairi hili kwa hadhi na taadhima, tulio hapa na mbali kwa makini kulisoma, bila hata tafadhali, watoto ni yetu dhima. Tupende baba na mama, wazazi wetu wawili. Wazazi wetu wawili, tupende baba na mama, wapatwapo mbaya hali au wawapo wazima. Kwa kweli zao fadhili hazipimiki kwa kima. Tupende baba na mama, wazazi wetu wawili. Tulipokuwa tungali watoto, wazazi ama wazazi kwa maadili walikuwa kwenye ima, wenyewe walijidhili kwa tiba katika oma. Tupende baba na mama, wazazi wetu wawili. Walikuwa hawalali, magonjwa yakitufuma, mvua na jua kali kwa ari waliandama. Lolote kulikabili kusudi tuwe wazima. Tupende baba na mama, wazazi wetu wawili.
Huu ni usia wa marehemu Amiri Sudi Andanenga. Tunapohitimisha kipindi hiki maalum cha tungo zetu ambacho tumemzungumzia marehemu Amiri Sudi Andanenga, ili kumwenzi Mzee Ngatuma, tufanye nini?
Kubwa ni kufuata yale ambayo alikuwa anatuagiza, kubwa kufuata mwenendo ambao yeye alikuwa anafanya, tabia zake na mienendo yake ya kukipenda Kiswahili hakujificha.
Tunakamilisha namna hii kwa niaba ya Mwinyi Avumaye almaarufu Jiwe Zito, Mwalimu Ngatuma Esi Ngatuma Bahari ya Hekima, Mghani Suleiman Ali Nambwangula, fundi mitambo Rashidi Mkola, mimi ni Shafiru Makosa. Tuendelee kumwenzi Mzee Amir Sudi Andanenga. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi na amlipe kwa kadiri ya matendo yake mema wakati wa uhai wake.
Amin. Amen.
Naitwa Shafiru.